Nimesikia Kalonzo akiongea akisema ya kwamba hawezi ungana na Wheelbarrow, na hakuna mtu amemuuliza aungane na Wheelbarrow. Nilisikia siku ile ingine akisema hawezi support Raila Odinga. Raila Odinga akamuuliza kama amemuuliza msupport. Lakini maajabu ile inanishangaza sana kwa Kalonzo. Unajua kujifanya Mkristo na wewe ni umbwa mwitu ni hatari. So ukisema unaweza ungana na Musalia, which is okay. Unaweza ungana na Wetangula, which is okay. Lakini kusema utaungana na KANU pia, na unakumbuka 201 ule mli walk out kutoka kwa KANU mkisema KANU ni waizi, na wewe unajua penye KANU ilifikisha nchi. So inamaanisha wewe kwanza haujielewi. Hata ule mtu una support ama ule mtu mwenye amewaweka kwa kona nyinyi wote, ndio mfisadi number 1 wa Kenya, na bado unaongea mambo ni kama unajifanya abunuwasi, hauelewi. Niko nataka nikwambie Kalonzo, nilisikia kusema utaenda Saikuru. Chukua hiyo pesa ya uzeeni, chukua hiyo benefits mlipewa juzi, na wewe utulie. Naona umechanganyikiwa na uko na machungu mingi sana. By December ama February hiyo kichwa inasaruka. Relax. Ujuzi ni umetumia kwa zaidi ya miaka 30 ukiwa kwa siasa. Nataka uoneshe Wakamba, waambie Wakamba, kwa hii miaka 35 nilikuwa kwa serikali, nimewafanyia hii na hii na hii na hii, so mnisukume. Ndio unasikia sisi watu wa Wheelbarrow tunasema hatutaki ukabila. Sisi tunataka mtu mwenye anafufua uchumi. Tunatafuta mtu mwenye akili yake imepanuka. Tunatafuta mtu mwenye kwa kweli anaogopa Mungu. Lakini yenye sarakasi na uchungu na mipangilio yenye haina maana. That's why ndio Tinga anawazungushanga. Na Tinga ni mwanasiasa kabisa. Bila Tinga nyinyi mngekuwa anywhere. Wewe Kalonzo, Mudavadi na watu wengine wote mme ride on Tinga. Wacha Tinga aende kando ndio mtajua nyinyi ni useless.